Mwafaka wa Kitaifa Tanzania Foundation. Asanteni ndugu viongozi wenzangu na wanahabari. Kwanza niungane nanyi nyote kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu kwa taasisi yetu ya BNC. Taasisi hii ni mpya na imeundwa na wananchi wa Tanzania, isiyokuwa ya kidini wala kisiasa. Ni taasisi ya Watanzania wote kwa imani zao, kwa itikadi zao. Sote kama Watanzania, hii ni taasisi yetu ambayo kwa nia ya dhati imeamua kusimamia kuelimisha jamii katika misingi ya umoja, amani, mshikamano na mshikamano kwa kufuata taratibu na sheria za nchi juu ya hatima ya maisha yetu. Watanzania wenzangu, katika jambo lolote lile hakuna jambo kubwa kama amani, kuishi kwa salama. Ukiishi kwa salama utapata fikra, utafikiri vizuri na utaweza kufanya shughuli zako vizuri. Ndugu wanahabari, ni ukweli usiopingika kuwa nchi yetu imepita vipindi tofauti tofauti vya furaha na misigano ya mawazo na misimamo, jambo ambalo lilipelekea taifa kuwa kwenye wakati mgumu, hasa kwenye misingi ya demokrasia na utawala bora. Hili wenzangu, sote ni mashahidi. Tumepita katika vipindi hivyo kwa kuona taifa letu linakwenda wapi. Sote ni mashahidi, tunaona taifa letu linakwenda wapi. Pale linapokwenda vizuri tunakubali na tunaridhika, pale linapokwenda vibaya hatupendezewi na hili. Taasisi ya BNC inalenga kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita kwa uongozi wake uliotukuka na hasa kuliweka taifa katika misingi ya amani, umoja na mshikamano. Na hili ndio limekuwa chachu ya umoja wetu wa kitaifa na maendeleo kwa taifa letu. Tumejipanga kufanya matembezi yatakayohusisha nchi nzima, bara na visiwani, katika mikoa yote ya Tanzania na kuyatangaza maono 10 ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Shupavu. Matembezi hayo yataongozwa na kauli mbiu isemayo kila jema hupongezwa. Kwa kuwa rais wetu amefanya jambo jema na sisi tunakubali kwamba hili ni jambo jema la kusimamia amani, umoja na mshikamano na mwafaka wa kitaifa, tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu, kiongozi wetu. Amefanya jambo jema. Viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali zimempongeza, lakini sisi tumeona tufanye kubwa zaidi ambalo litakuwa kesho na kesho kutwa ni jambo linalofikiriwa, ni jambo ambalo halitabezwa. Jambo hili alilofanya Samia, taasisi yetu ya BNC Inataka Watanzania tusilibeze.
Tulionayo.
Ni jambo kubwa, na ndio maana tumeandaa programu kubwa ya matembezi ya nchi nzima itakayowaleta Watanzania wote pamoja kuona umuhimu wa kile ambacho Samia kakifanya: amani, umoja na mshikamano na mwafaka wa kitaifa wa taifa letu. Kauli mbiu ambayo inadhihirisha upendo na furaha. Kila jema hupongezwa. Tutakapokupongeza wewe leo kwa hili, kesho nitapongezwa mimi kwa hili. Tutakapompongeza Samia leo kwa kufanya haya, kesho tutakuja kumpongeza Mbowe kwa kufanya haya. Wote ni Watanzania. Kwa upendo na furaha tutakapoyafanya kwamba mwenzetu anapofanya jambo jema tunampongeza, furaha inazidi katika taifa. Furaha ya dhati walionayo Watanzania juu ya uongozi bora wa Mheshimiwa Rais kwa misingi ya amani, umoja, mshikamano wa taifa letu. Tunampongeza kwa kauli mbiu yetu hiyo, kila jema hupongezwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amerejesha tabasamu na matumaini ya Watanzania kwa kugusia nyanja muhimu za maisha ya Watanzania, hasa kwenye siasa, uchumi na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Pia taasisi inalenga kuwaleta wananchi pamoja na kuwahamasisha mshikamano wa pamoja ili kufanikisha michakato iliyoanzishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatimia, hususan mambo matatu ikiwemo mchakato wa katiba yenye lengo la kuwa na tume huru ya uchaguzi na uhuru wa vyama vya siasa kwa shughuli zao kwa ujumla. Kupitia mapinduzi haya, Tanzania imebaki kuwa nchi ya furaha yenye fursa na hazina tele. Watanzania wenzangu, kupitia matembezi haya taifa litakuja pamoja kutoa mwanya kwa wananchi kutoa mitazamo yao ili mama yetu apate nguvu ya kusimamia na aendelee kuyafanya kutekeleza maslahi na matumaini ya wananchi wote. BNC Foundation. BNC Foundation. Ndugu wanahabari, nchi yetu itajengwa na sisi Watanzania wenyewe kwa kushirikiana na kuzika tofauti zetu za kisiasa, kikanda, kidini, hata kikabila. Haya katika taifa letu tuhakikishe kwamba hayapati nafasi tena. Tunazika tofauti zetu kama alivyotuongoza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kafanya jambo kubwa katika nchi hii, jambo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analisisitiza.
Na kulitilia mkazo ili nchi iweze kujengeka na kuimarika. Watanzania wenzangu, pakiwa na amani, kila kitu kitaimarika. Uchumi utaimarika, maisha ya watu yatastawi, na kila mmoja atakwenda kuleta maendeleo, atapata fursa ya kuleta maendeleo yake binafsi. Hivyo ndugu wanahabari, niombe kwenu, niombe wanahabari, muungane nasi, muungane nasi katika matembezi haya yajayo kwa kuhamasisha umma wa Tanzania kushiriki katika matembezi haya ambayo tumemuomba Mheshimiwa Kassim Majaliwa MB, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuyazindua rasmi, yaanze kwa tarehe na muda utakaopangwa na hatimaye yatapokelewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahabari wa Tanzania wanawategemea kwa kila nyanja. Nyinyi mmekuwa kiungo kikubwa katika nchi yetu. Hata pale Rais Samia alipozungumza na kulihutubia taifa katika mkutano wakati anawapisha mawaziri baada ya tu kuapishwa kwa rais, fursa ya kwanza alipeleka kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanaweza kulitengeneza vizuri taifa.
Ninaitwa Mchungaji Dr. Isaya Joseph Mugaragu, nami nashukuru sana kwa mwaliko nilioupata. Ni mchungaji mstaafu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora. Kabla sijaanza dua hii ambayo mahususi ni kwa ajili ya kumwombea Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia amefanya makubwa sana. Na jambo moja ambalo hamwezi mkalifahamu walio wengi ni vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa. Alipokuja makamu wa rais wa Marekani, mimi nimefanikiwa kupigiwa simu na chombo cha Daily News, nikaulizwa, wewe kama mwanadiplomasia utueleze kwa nini huyu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anakuja Tanzania badala ya kwenda nchi nyingi za Afrika na nchi maskini zingine. Niliwaambia anakuja kwa sababu kubwa tatu. Moja ni amani iliyoko Tanzania, na sababu ya pili, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya diplomasia kubwa ya kuunganisha Watanzania na mataifa ya kigeni na anakubalika asilimia zaidi ya 100.
Ulionayo. Na
Mpeni makofi tafadhali. Na jambo la pili ambalo lilikuwa ni muhimu sana, mataifa makubwa sasa yanashupalia macho uchumi mkubwa ulioko Tanzania. Na kwa kweli nilipomaliza kueleza kwamba wale wanakuja watafute namna ya kushirikiana na Watanzania, baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapokea wale wageni waliotoka Marekani, mumeona mabilioni ya fedha yaliyoachwa Tanzania. Hatuwezi kubeza. Kila mwenye akili timamu lazima amkubali mama huyu. Mpeni makofi tena.
chukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu, ambayo wameandaa tukio hili. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Baraka Chihamba, ni katibu mkuu wa The Apostolic Tanzania. Nimefurahi kuweza kupewa nafasi hii kuja kuhudhuria tukio hili ambalo ndio safari Ya pongezi kwa Mheshimiwa wetu Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo kubwa ambalo tuko nalo ni kuhakikisha kwamba tunashikamana wa Tanzania, na hii ndiyo kauli mbiu ya rais wetu. Nasi tunamuunga mkono kuitangaza amani na kuendeleza amani katika nchi yetu, na Mungu atatuwezesha kuyafanya yote kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Kwa haya nichukue nafasi hii kuweza kusema sala kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amani ni ya thamani kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nasisitiza, lolote na gharama yoyote ya kulinda amani basi itumike ili amani iendelee kudumu. Kuwepo kwa taasisi hii ya BNC kunaleta matumaini kwamba tutaendelea kuishi kwa amani. Sisi ni jamii ya binadamu, ni taifa lenye watu aina mbalimbali na fikra mbalimbali. Tumetoka sehemu mbalimbali, tuna malezi mbalimbali. Tofauti katika jamii ni lazima ziendelee kutokea na zitatokea. La swala ni vipi tunasimamia tofauti zetu na vipi tunafikia muafaka katika tofauti zetu. BNC nafikiri imekuja kuwa ndiyo msimamizi wa jambo hili. Natamani niongezee au niwatake muwe na majukumu ya ziada, si tu kwamba ni maneno ya kusema tunaleta muafaka Tanzania, lakini katika sura gani? Kwa mfano, kuna watu wanailalamikia serikali hii, machama au jamii fulani. Sasa serikali yenyewe haiwezi kujisuluhisha na watu hawa. Kwa hiyo ina maana kuwepo kwa taasisi kama BNC itasimama katikati ya wale ambao wanaona kwamba hawatendewi haki na wale ambao wanaona kwamba ndio walalamikiwa. BNC inaweza ikasimama katikati, kawaita hawa na hawa, waweka pamoja, na mwisho mwafaka ukapatikana. Kuna watu kwa mfano wanadai kwamba sisi tumedhulumiwa, tunataka kuonyesha nguvu zetu na hivi, serikali inasema hapana. Sasa hii ni tofauti. Nani atasimamia kuleta suluhu kama hii? Nafikiri BNC wanayo nafasi ya kufanya kazi.